Hatari ya kudhulumu yatima. Nikupe kisa kifupi. Kulikuwa kuna mama ameolewa na mume, mashallah, hali yake mzuri, akawa na mtoto takriban miaka 2, akafariki yule mume. Mume akafariki, akamwata mkewe mjane na mtoto mdogo wa kiume miaka 2, lakini ana ndugu yake mmoja wa kiume. Yule mama kwa kwamba yeye ni mwanamke, yule ami ambaye ni ndugu ya marehemu akaona mimi nimsaidie huyu mke wa, yani shemeji yangu, mke wa kakangu na huyu mtoto, akawa yamsaidia mpaka yule mke akaona kwamba kila akitaka senti mpaka mimi nitie saini, akamtilia saini kwamba kumpa authorization, kama kumpa power of attorney, kwamba yeye anaweza mali ya marehemu anaweza kuyasimamia ili kuangalia maslahi ya huyu mtoto. Yule ami kupata nafasi kama ile, shetani akamwingia, akachukua ile mali yote akaiuza, akasafiri akaenda zake Amerika bila kufikiria haya mali ya yatima, haya mali ya mtoto mdogo. Akaenda zake Amerika, akafungua biashara. Mwenyezi Mungu akambarikia katika biashara yake. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani akamfungulia, tusiseme baraka, akamfungulia katika ile biashara yake. Akafungua shirika lilokuwa kubwa la kuuza magari. Yule akaoa kule Amerika, akazaa na mke wake akamsaidia, wakafungua biashara ikawazidi kupanua mpaka ikawa biashara imekuwa kubwa sana. Akarudi huku baada ya miaka takriban 14 au 15, akarudi tena kule kule alipokuwa yeye alikiishi. Akaja akanunua nyumba nzuri, sehemu nzuri, akajenga vila kubwa sana, akafungua kampuni ya magari yale ya ghali. Kampuni ikaenea ikasambaa katika nchi kama ile. Yule mtoto akapata habari kwamba ami yake amekuwa mtu mkubwa sasa, yule kijana takriban na miaka 17. Ami yake amekuja kutoka Amerika na ana kazi nzuri, na mama alimuelezea ile history kwamba wewe babako alipokufa alikuwa na senti, nikamwatia ami yako, ami yako akauza mali yote, akamwendea yule ami akamwelezea, akamwambia mimi sina pesa niloachiwa na babako, pesa zote ni zangu mimi mwenyewe, na tafadhali usije tena hapa, ukija nitakutia ndani. Unajua tena mtu akiwa tajiri. Yule mtoto akarudi kwa mamake, lakini akamwambia mama, nimemwatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alaysa Allahu bikafin abda, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosheleza mja wake. Laisa laha min dunillahi kashifa, hakuna mwenye kuweza kulitatua hili la Mwenyezi Mungu. Hasbunallah wa ni'mal wakil, mwenye kututosheleza sisi ni Mwenyezi Mungu na neema ya kutegemewa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimemwatia Mwenyezi Mungu. Ogopa mtu akikwambia nimekuachia Mwenyezi Mungu, maana yake ametoa ile kesi hapa duniani ameipeleka akhera. Yule baba yule ammi baada ya kuwa amestawi amesettle katika ule mji, akaiagizia ile familia iliyoko Amerika kwamba ije waje zao sasa, mke wake na watoto wake. Siku ya kuja yule baba akawa na gari ndo new model imeingia, akasema nitakwenda mimi mwenyewe kuwachukua airport. Akaenda airport kuwachukua, wakafika wenyewe wako ndani ya gari sasa, waje zao kwa furaha kujua kwamba sasa maisha wataishi hapa, wamesha cover kila kitu. Ikapita amri ya Mwenyezi Mungu, gari ikapata ajali, wakafa ambakrati abi wote, baba yule ammi na mke wake na watoto wake wote. Ikawa sasa hakuna mrithi waweza kuyarithi yale mali ila ni ule mtoto huyo alokufa ni ammi yake. Ni kama Mwenyezi Mungu alikimwambia, wewe ukali mdogo, wache huyu ammi yako akutie ndani, yani ayachukue haya mali ili aweze kuenda kufanyia aya invest. Lao yule mtoto angebaki na mali yale yale, angekuwa bado ana mali ya kustirhali. Mtoto ma baina ghamdatin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila halin, kufunga kufumbua. Mtoto alikuwa aomba msaada, sasa amekuwa bilionia, mali yote ikabidi apewe yeye.
Angalia, alimdhulumu mtoto akafanya biashara miaka 15, yeye anaona ajifanyia biashara yeye na kuwafanyia watoto wake, kumbe wamfanyia biashara huyu huyu yatima ulomdhulumu. Na mimi na wewe tuangalie, tusiwe tuna mayatima tukawadhulumu. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wama kana rabbuka nasiya, Mola wako hasahau. We sahau, lakini wama kana rabbuka nasiya, Mola wako hasahau. Kwa hiyo tahadhari sana, usimdhulumu yatima. Ikiwa huwezi wewe kumpapasa na kumfuta chozi, isiwe wewe ni sababu ya kumliza huyo yatima.